Ibrahim, na kuomba, huyo ni tajiri, na kuomba umwambie huyo Lazaro, najua alikuwa ni maskini, namtumia makombo, namtupia makombo, na kuomba umwambie aende, sio kikombe cha maji, achovye kidole chake kwenye maji, anidondoshee tone la maji, niburudishe ulimi wangu. Hiyo sio hadithi, hiyo ni jambo lililotokea. Ibrahimu akamwambia, mwanangu, hakuna uhusiano kati yetu na nyinyi, hatuna mahusiano. Yeye anafurahia maisha baada ya kumcha Mungu. Wewe ulitengeneza mtandao wako wa kiroho upande wa kuzimu. Na zaidi ya hayo, hakuna mahusiano, kuna shimo kubwa, shimo kubwa katikati yetu na sisi, yenu nyinyi na sisi. Hatuwezi kuja huko wala nyinyi hamwezi kuja huko. Kwa hiyo beba ulichokipanda. Maandiko yanasema akawakumbuka ndugu zake Tanzania, akawakumbuka ndugu zake wasanii kama ni Grace, akakumbuka rafiki zake, akakumbuka ndugu zake watano, akasema, Baba Ibrahim, huku walioko duniani hawajui kinachoendelea, wanajua tu maisha ya duniani, wanajua tu maisha ya biashara, maisha ya kazi, maisha ya kuigiza, maisha ya kuimba, maisha ya mitandaoni, wanajua. Huku hawajui, hawaelewi kinachoendelea. Naomba umtume Lazaro akawaambie wenzangu, akawaambie waimbaji wenzangu, akawaambie wasanii wenzangu, akawaambie wafanyabiashara wenzangu, wawaambie kinachoendelea huku, wasije wakaja hapa. Haleluya, wasije wakafika hapa. Maandiko yanasema wakati anaongea Ibrahimu akamwambia, wanao Musa na Burudoza Mwamposa.
Yes.
Sababu za Burudoza ameingiaje kwenye Biblia? Musa alifanya wakati wake, leo ni wakati wetu. Huwezi kumuona Musa leo, utaniona mimi. Utaona watumishi wa Mungu mbalimbali. Sema amen. Wanao Musa na manabii, na wawaangalie hao, wawasikilize. Akatoa hoja nyingine, la Baba Ibrahim, Burudoza wanamfahamu na wengine wanaofahamu, lakini akitokea aliyekufa akawaambia, wataelewa. Jibu alilopata, wasipowasikiliza akina Burudoza, wasipowasikiliza akina Musa na manabii, hawatamsikiliza hata mtu aliyekufa kutoka kwa wafu.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Ninapomaliza unisikilize. Leo unaweza kusema rafiki yangu Grace ameenda, ataniombea huko. Hakuna maombi yanaendelea huko. Hakuna mfu atakuombea. Maisha ni yako, tengeneza maisha yako. Maandiko yanasema baada ya kifo ni hukumu. Ikishapita hukumu, hakuna anaweza kubadilisha hukumu.
Yes.
Tengeneza mtandao wako vizuri. Mungu akupe neema, Mungu akupe kibali, Mungu akupe nguvu ya kuyashinda maisha haya.
Yes.
Nawaza mimi nitashindaje dhambi? Nitashindaje maisha haya? Ndio kila saa hatuwezi kuokoka ukiwa duniani, ni uongo. Kuokoka hakutegemei nguvu zako, hakutegemei uwezo wako, kunategemea uwezo wa huyo anayekuokoa. Ndiyo maana tunahesabiwa haki bure kwa njia ya neema. Mpendwa uliyekuja kuomboleza, nataka ujue wazi maisha yako, tengeneza mtandao sehemu ngapi? Mbili.
Mbili.
Sehemu ya kimwili na sehemu ya kiroho. Mungu akupe neema ukaishi maisha ya kumcha Mungu. Duniani tunapita, tunayo safari ya mbele huko.
Yes.
Mungu akupe neema Kuyatengeneza maisha yako ya milele. Maisha ya duniani ni ya muda tu. Mungu atusaidie.
Amen.
Wakati huu naomba tusimame. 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 Maandiko yanasema wana wa Musa na manabii na wasikilize hao. Duniani mwanadamu anaishi kama ua. Leo yupo anachanua, kila mtu anamshangilia, kesho amenyauka, kila mtu anasikitika. Maisha yako yako wapi? Wewe ni upande wa tajiri yule au maskini Lazaro? Niweke vizuri hapo, watu wasije kafikiri tajiri anaenda kuzimu. Sio tajiri alienda kuzimu kwa sababu ya utajiri wake, alienda kuzimu kwa sababu ya anasa zake. Na maskini hakwenda mbinguni kwa sababu ya umaskini wake, alienda mbinguni kwa sababu ya kumcha Mungu kwake. Mche Mungu utafika. Baada ya maisha haya utapokelewa na nani? Jihoji mwenyewe, tengeneza maisha yako. Dada Grace, mimi ni kiongozi wa kiroho, ninamfahamu. Amesimama kwa imani. Kila wakati ananiambia, baba wa kiroho, nipo. Sikuwepo Jumapili hii kwa sababu hii na hii, lakini Jumapili ijayo niko kanisani, niko Arise and Shine. Sasa watu wanaweza wakasema, kwa nini Bulldozer hawepo hapa? Nipo kwa sababu huyu ni mwanangu kiroho. Watoto wake wanajua hilo, familia yake inajua hilo, kwamba huyu alikuwa anamcha Mungu na sehemu alikuwa anakimbilia ni madhabahuni ya Rise and Shine. Yuko pale. Mungu abariki, Mungu abariki maisha yake na Mungu abariki safari yake. Leo tunamwaga kila mmoja tupate somo na maisha ya Grace yawe ni mahubiri katika maisha yako. Mungu atupe neema. Tuinamishe vichwa vyetu kwa heshima. Baba mwema na mtakatifu mwaminifu, asante kwa kibali chako cha kuwepo leo katika kumlaza mtumishi wako mwanao Grace. Naomba watie nguvu watoto wake, itie nguvu familia, ndugu na jamaa na marafiki, wape amani. Naomba baraka zako juu ya maisha ya kila mmoja na ulinzi wako. Basi Mungu, tia nuru ufahamu wetu, tukapate kukujua wewe zaidi na tukapate kukuamini wewe, tukapate kukutegemea wewe katika maisha haya, na siku ya kuondoka kwetu duniani iwe faraja, iwe furaha, iwe baraka. Sante Mungu kwa ajili ya safari hii. Naendelea kuweka mikononi mwako kila ratiba inayoendelea ikawe baraka. Sante kwa ajili ya neema yako itakayokuwa pamoja nasi mpaka tunamlaza mtu wako. Katika jina la Yesu, bariki watu wako, bariki waliosikia neno na ubariki neno lako ndani yao, kila mmoja likazae matunda kwa utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi tuketi. Wakati namaliza hapa, nimeongozana na wachungaji kutoka Rise and Shine, wako pale wasimame, na wachungaji wengine niko pale, wasaidizi wangu. Tunamshukuru Mungu, tuko pamoja hapa na tuko pamoja nanyi na familia. Mungu awabariki sana. Wakati huu tunapomaliza, nitaacha ratiba kwa MC wetu. Mungu akubariki.